Tu kwa upande wa utelekezaji tu, anapokuja mzee kuleta lalamiko lake, tunachokifanya kama wilaya kwanza ni kumwita, na kama yuko nje ya nchi tunampigia simu. Tayari binafsi nimewapigia simu hata watu waliopo Kenya kuwataka wafike ndani ya wilaya yetu mara moja. Lakini pale ambapo mwanaume yule anashindwa kufika wilayani, basi kupitia kamati ya ulinzi na usalama ambao ndo washauri wangu wakuu, basi tuna mikakati yetu ambayo tunaifanya, ikiwemo kuwachukulia hatua sasa wa familia ya yule mwanamme ambaye kaitelekeza familia yake. Lakini chengine, kuna ndugu yangu hapa Matilawi wa Micheweni alizungumzia kuhusiana na watoto ambao wameshinda. Mimi niwaambie tu, mlango wa ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, njooni tujeni tushauriane. Kiukweli hakuna mtoto ambaye anashinda, zaidi ni kuwapatia elimu. Na niwaambie tu, wilaya kwa kushirikiana na maafisa wangu wa ustawi tunaendelea kutoa elimu siku hadi siku kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaishi katika maisha bora. Lakini pia niwaombe sana wazee wenzangu, tuwache tabia za kuwanyanyasa watoto kijinsia, kuwatelekeza, kuwapa vipigo, kuwatumikisha katika kazi ngumu, mimba za utotoni hizi, yote hayo tujitahidi kwamba tunayaondoa ili watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao.
Huyo ni mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahya ambaye ameweza kutamatisha. Nadhani muda nao si rafiki sana, dakika nadhani saa 12 kamili. Tutamatishe hivyo. Manager, nadhani una nyongeza lolote?
Naona DC alitaka aliondoa mkono, tumpe yeye tuweze kuungana na wenzetu. Naona anatuambia muda umefika.
Naam, karibu.
Asante sana. Kwa kweli mie niwaambie tu wananchi wangu wa wilaya Micheweni, niwaambie tu watoto wangu wote wa wilaya Micheweni, niwaambie kwamba wote nawapenda na wote nawapenda katika suala zima la kimaendeleo. Kama wilaya tunapenda tuendelee kushikilia nafasi yetu ya mwanzo, na nafasi hii tutaipata pale ambapo wazee, walimu na sisi serikali tukishirikiana kwa pamoja. Lakini vile vile naomba sana watoto wangu wajitahidi ile hatua ya ujasiri ambao watoto wenzao wa Afrika Kusini walioifanya ya kutetea haki zao, basi na wao waweze kuithamini na waweze kuilinda na waweze kuipigania vile vile katika masuala yote ambayo serikali yetu vile vile yameelekeza.
Nyingine au sisi vile vile hali ikiruhusu, unajua timu nyingine huwa tuna baadhi ya wanajamii wanafahamu kwamba mtoto akifanya kazi serikalini pesa anayo, kitu ambacho sio sahihi. Lakini siku zote kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo lipo ndani ya uwezo wetu, huwa tunajipiga piga mifukoni tunasaidia. Lakini vile vile mheshimiwa mkuu wa wilaya naye haipo nyuma katika kuwasaidia watoto kama hawa. Tayari ameshatokezea mazingira kama hayo na tayari mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshachukua hatua kama hiyo. Lakini vile vile kuna wadau mbalimbali huwa tunajaribu kuwaunganisha na watoto kama hawa ili kuona kwamba wanaweza kuwasaidia. Nafikiri mnafahamu kwamba tuna mashirika ya UNICEF, shirika la SOS, Save the Children, hawako nyuma katika kusaidia katika changamoto kama hizi.
Kupitia namba 0779974974 ndiyo namba ya kuweza kutupigia simu, lakini pia kutuandikia ujumbe mfupi wa maandishi. Simu tayari ipo hewani, kwa hiyo unaweza kutupigia kwa mchango, kwa maswali, ushauri. Tupo na wataalamu hapa, lakini pia tunaye mkuu wa wilaya, tunao maafisa wataweza kuyajibu maswali hayo kama yaliyokuwa yakikutatanisha pengine kwa nini. Kwa hiyo simu ipo wazi, tupigie simu kupitia namba 0779974974 nasi tutakuja kusoma ujumbe huo, lakini pia kupokea simu ambayo umetupigia, lakini pia ambao ujumbe umeweza kutuma kupitia namba hiyo. Na turudi sasa kwa Bizume, pengine sasa kama wilaya wewe ni afisa jinsia na watoto, hasa mwaka huu tukiwa tunaadhimisha siku ya leo, tunaanzaje sasa ili kuhakikisha mwaka tena tunaporudi watoto pengine labda Kidogo idadi imeongezeka hasa wanaorudi skuli, lakini pia na matendo haya ya udhalilishaji yamepungua.
Asante ndugu mtangazaji.
Lakini Bizume, nikukatishe, tupokee simu moja hapa kwanza. Katika laini. Wa alaikum salam, nani na upo wapi? Nani? Naam, karibu sana. Swali lako ni lipi pengine? Na nikushukuru sana, japokuwa alikuwa ameongeza sauti yake ya redio. Tukushukuru, nadhani watakujibu hapa. Na meseji tunaziona, baadaye tutazigeukia. Naam, Bizume karibu sana. Swali hilo tutalijibu mara baada ya hilo ambalo ulilokuwa ukiendelea.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Mimi niseme kwa kupitia maadhimisho ya mwaka huu tumejipanga vipi kiwilaya ili kuhakikisha kama watoto wanaendelea kupata haki zao, lakini na hata ile takwimu ya utoro pamoja na udhalilishaji wa aina zote umepungua. Kama wilaya tumejipanga kuendelea, manake tuseme tunaendelea, tutaendelea kuhamasisha jamii na kuielimisha juu ya masuala mazima ya umuhimu wa elimu na athari ya kukosa elimu. Kwa sababu tuelewe jamani, kama elimu ni ufunguo wa maisha. Elimu ndiyo kila kitu. Unapokosa elimu ndo ule umaskini unapokuja wa aina zote. Sasa hicho tumejipanga kupitia shehia moja moja tukufanya mikutano ya hadhara ili kuiasa jamii hususan wazee, kuhakikisha kama tunawatoa watoto katika kuwatwisha majukumu ambayo hayawahusu na kuwaelekeza katika masuala ambayo yanawahusu na ambayo ni haki zao. Kama Waislamu, Micheweni niseme kama ni miongoni mwa jamii ya Waislamu 100%. Kama hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi wetu, ndiye tunamfuata. Na yeye baada ya kupewa utume tu aliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelekezwa suala zima la kusoma. Sasa kama sisi yule ndiye kiongozi wetu, tunafuataje? Tunamfuataje? Na kiongozi unatakiwa umfuate mienendo yake, umfuate nani nyanja zake na kila kitu chake. Hivyo basi ni wajibu wetu wazazi kuanza kubadilika ili kuhakikisha watoto wote, kila ambaye anafika umri wa kusoma kuanzia miaka 4 kama sera ya elimu inavyosema, aanze skuli ya maandalizi, aanze, na anapofika miaka 6 aanze darasa la kwanza. Hivyo basi sambamba na madrasa. Lakini chengine ni kupitia hii redio yetu ya jamii, kwa sababu sote ambao watakuja kwenye mikutano, juhudi hii ambayo tunaichukua tukiwa pamoja na mkuu wetu wa wilaya ni kupambana kuhakikisha kama hawa watoto kama sehemu ya jamii wanapata haki yao ya kielimu, ili kuhakikisha mtoto huyo mbeleni hapo aweze kutambua hichi ambacho ninafanyiwa si kizuri, si jema, si haki wala si ubinadamu. Lakini mtoto unapomkosesha haki ya elimu, iwe ya elimu ya madrasa au iwe elimu ya skuli, unamfanya huyu mtoto kumtia kwenye kiza cha umaskini, kiza ambacho kwa chochote ambacho atafanyiwa hataona ni kawaida. Ni haelewi. Tubadilike wazazi kuhakikisha kama watoto wetu tunawekeza kwenye elimu, na hasa sasa hivi ulimwengu tulionao, tuko katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Dunia imekaa kama kiganja sasa hivi. Tutoke zile zama za kizamani, tutoke ili kuhakikisha tunaenda na mabadiliko ya dunia.